Hi guys, karibuni katika channel yangu. Subscribers wangu wapya, asanteni kwa kusubscribe. Subscribers wangu ambao siku zote mko na mimi, nashukuru kwa kuendelea kuwa nami. Katika channel yangu hii tunajifunza mambo mengi sana sana. Tunajifunza maisha, kipengele cha biashara, kutiana moyo. Tunajifunza pia utunzaji wa ngozi, urembo na utunzaji wa ngozi katika kipengele hicho. Katika video yangu ya leo ninataka tuongelee biashara za kufanya ukiwa nyumbani. Najua kuna watu ambao baadhi wako nyumbani, wanawake kwa wanaume, kuna wengine wamemaliza shule, kuna wengine wanatafuta kazi, kuna wengine wapo tu nyumbani wana matatizo ya hapa na pale, kuna wengine ni basi tu, yani ndivyo maisha yao yalivyo, yanawataka waishi wakae nyumbani. Kwa hiyo ukikaa nyumbani haimaanishi kwamba hauwezi ukajiingizia pesa. Kwa hiyo katika video yangu hii ya leo nataka tuongelee biashara ambazo tunaweza tukafanya ukiwa nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukawa uko tu nyumbani lakini pia ukawa unajiingizia kipato cha pesa, kiasi cha pesa. Hata kama sio kubwa sana kama wale watu ambao wanafanya biashara kubwa sana, lakini biashara ni biashara. Na jinsi unavyoendelea kukaa kwenye biashara unajifunza mambo mengi. Utajifunza aina mbalimbali za biashara zingine. Wanasemaga safari moja huanzisha safari nyingine. Kwa hiyo leo tutaenda kuongelea biashara ambazo unaweza kufanya nyumbani. Biashara ya kwanza unaweza kufanya online business. Sasa jinsi tunavyojua siku hizi kuna mitandao mbalimbali, Instagram, Facebook, na kwa mimi ninavyoona na nilivyofanya utafiti, watu wengi sana sana sisi hapa Tanzania wengi sana tunatumia Facebook. Kwa hiyo ukianzisha biashara yako ukaenda ukaisajili huko Facebook, unaweza ukaanzisha biashara yoyote. Ukianzisha biashara yako ukaisajili Facebook, unaweza ukapata wateja. Lakini cha kwanza nakusihi uanze kwanza kwa kutafuta fan base, wale followers. Kidogo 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 kidogo, kitu ambacho unakuwa nacho unakipost. Mfano, unaweza ukaanzisha biashara ya nguo kwenye mtandao. Unaweza ukapika vyakula vyako ukaposti kwenye mtandao. Unaweza ukaposti urembo ukaweka kwenye mtandao. Watu, yani kadri siku zinazidi kwenda, ile post yako ya kwanza na jinsi unavyojielezea ndivyo itakavyoleta mteja wa kwanza, wa pili, wa tatu, hivyo hivyo. Mimi binafsi ninafahamu watu kadhaa ambao walianza hawakukata tamaa na sasa hivi wamefungua maduka yao. Walikuwa walianzia nyumbani, lakini sasa hivi wana maduka yao. Akiamka asubuhi anaenda ofisini kwake. Kwa hiyo jamani, hizi biashara ni ndogo, ni ndogo, lakini persistency and consistency na uvumilivu vitaweza kukufikisha mbali zaidi ukiacha kujikompea na yale mabiashara. Hata mabiashara makubwa yalianzia mbali. Biashara ya pili ambayo unaweza ukafanya ukiwa nyumbani ni biashara ya surveys. Makampuni mbalimbali wenzetu wanafungua makampuni mbalimbali kila siku, wana compete, wanashindana, ushindani. Sasa anataka kabla hajaleta product yake kwenye market, au hata kama iko product yake iko kwenye market, anaandaa survey. Yani anaandaa ile anataka kujua watu wanapenda nini, watu wanatakaje, yani hivyo yani. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao ukiandika online surveys utazipata. Hii topic nitaiongelea zaidi next time. Kuna surveys mbalimbali ambazo zinawekwa kwenye mitandao. Hizi surveys haufanyi bure. Kwa hiyo unaweza ukapata survey moja ikakuingizia $20, $30, $3, $2.
Inategemea sasa wewe jinsi ukoaje vizuri kutafuta hizi platforms ambazo zinatoa hizi surveys za kufanya watu. Hii video nitaongelea zaidi kipindi kingine. Biashara ya tatu ambayo unaweza ukafanya ni biashara ya mboga mboga. Kama una kajisehemu, unaweza ukakitengeneza, ukapanda mboga zako. Dar es Salaam watu wako vizuri sana kula mboga mboga. Na hii trend ya sasa hivi ya watu wanataka kuwa healthy, hawataki kula vyakula ambavyo sio vizuri, ingawa ni sio, sijui kwa kiasi gani, ila najua sasa hivi watu wengi wanataka wawe healthy. Kwa hiyo wanakula healthy, wanafanya mazoezi, wanakunywa maji, wanafuata ile mtiririko wa healthy trend. Kwa hiyo ukipanda mboga zako, na uzuri wateja ni wengi, wateja wananunua. Ukipanda mboga zako ukatafuta wateja wako watano, hao hao watano watakuletea wateja wengine watano zaidi, na hao watano zaidi watakuletea wateja wengine watano zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapanda mchicha, matembele, hizo ndo mboga ambazo ni za faster faster, hazichukui muda sana, na hata pia umwagiliaji wake siwezi kuongelea sana kwenye kilimo, lakini najua kuna watu ambao nafahamu wana vijibustani. Biashara nyingine ambayo unaweza kuanzisha ukiwa nyumbani ni biashara ya kuandika vitabu, ukaviuza Amazon. Kwa wale ambao ni watunzi wazuri, anaandika vitabu vyake, anavichapisha vizuri, anatafuta all the information ya kuvipost Amazon. Wenzetu na sisi wenyewe tupo ambao tunaopenda kusoma vitabu. Kwa mfano mimi napenda kusoma vitabu. Nikisoma kitabu kizuri naweza nikamjulisha rafiki yangu, naweza nikamjulisha ndugu yangu. Kwa hiyo unaweza ukajipatia kipato chako kutokana na hizo stories zako hizo hizo ambazo unaziandika. Biashara ya tano na ya mwisho ambayo ninaiongelea leo ni biashara ya YouTube. Mimi nimeanzisha YouTube. Kama mimi nimeanzisha YouTube, wewe unaweza ukaanzisha YouTube. I was among the shyest person kuwasha simu yangu, kurekodi video na kuanza kuongelea vitu, lakini kidogo kidogo naanza kuona mafanikio. YouTube in the long run inalipa. Ingawa mimi bado sijaanza kuona matokeo, lakini sitakata tamaa. Kitu chochote unachotaka kuanzisha, unachotaka uone manufaa huko mbeleni, inahitaji uwe mvumilivu, uwe focused, uamue hicho kitu unachoenda kukifanya. Kama ukiamua kufanya A, amua kufanya A. Sio leo unafanya A, kesho B, kesho C, kesho D, hautakuwa na focus. Kitu ukikianza, kama unataka kukifanya, ndio hichi nataka nikifanye, fanya. Mbeleni utaona matokeo. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Asanteni guys kwa kuangalia video yangu. Next time nitashoot video nyingine pia kuhusu biashara. Subscribers wangu, na asanteni kwa kuwa nami. Naombeni msubscribe, mnaoangalia, like video yangu, comment hapo chini kitu chochote mnachotaka kujua. Asanteni, kwaherini.